Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA nchini Tanzania limemfutia usajili msanii wa Bongo Fleva Dudu Baya kutojihusisha na shughuli zozote za sanaa. Tamko hilo limetolewa leo Jumanne Januari 7, 2020 na katibu mtendaji wa baraza hilo Godfrey Mngereza baada ya msanii huyo kukiuka wito wao wa kumtaka aende ofisini kwao kwa ajili ya mahojiano. Dudu Baya ambaye jina lake halisi ni Godfrey Tumaini alitakiwa kufika ofisi za BASATA leo Januari 7 mwaka 2020 saa 4 kamili asubuhi baada ya kusambaa kwa video zake kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia mambo mbalimbali, ambapo BASATA imeeleza ametumia kauli zisizokuwa na maadili wala staha. Hata hivyo, Dudu Baya aliukataa wito huo kwa kulijibu baraza hilo kuhangaikia migogoro iliyopo kati ya baadhi ya vyombo vya habari na wasanii ili kufanya muziki usonge mbele, huku maneno aliyotumia katika video zake akieleza kuwa ni ya kawaida. Kutokana na kutoitikia wito huo, Mngereza katika tamko lake hilo amesema baraza hilo limechukua hatua kumfutia usajili wake kuanzia leo Januari 7 mwaka 2020. Taarifa hiyo ilikuwa inasomeka kuwa kwa mantiki hii BASATA alitavumilia wasanii wachache ambao wanataka kuigeuza sekta ya sanaa kwa kutumia lugha chafu na isiyo na staha mbele ya jamii. Pia baraza linatoa onyo kwa taasisi, kampuni na mtu yoyote kutofanya kazi ya sanaa na msanii huyo, amesema Mngereza. Bwana katibu huyo amewakumbusha wasanii na wadau wote wa sanaa nchini Tanzania kufanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia sekta ya sanaa nchini pamoja na kuzingatia sheria za nchi. Ni taarifa hiyo ambayo imetoka juu ya kufutiwa leseni ya kufanya kazi za sanaa msanii Godfrey Tumaini maarufu kama Dudu Baya Konki Master. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambapo kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.